Simama kidogo kwa kumheshimu Mungu, naomba tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayeishi na kutawala milele. Asante kwa sababu umetupa nafasi na kibali katika asubuhi ya leo. Naam, tutakuwa hapa e Bwana hata mchana. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya wale ambao tayari umekwisha kuwakusanya. Asante pia e Bwana kwa ajili ya wale ambao wako njiani wakielekea mahali hapa. Jehova, ulisema yule ambaye atakuheshimu nawe pia utamheshimu. Bwana, tumekuheshimu, tuko hapa. Ninaomba Bwana uruhusu utukufu wako uwepo katikati yetu. Roho Mtakatifu awezaye kufundisha kwa usahihi akawepo hapa e Bwana ili kutufundisha, na lile kusudi lako Bwana likatimie katika siku ya leo. Kwa jina la Yesu nasimama kinyume na mpango wa shetani, ninakataa kila hila zote za adui katika jina la Yesu, hazina nafasi. Bwana, ninaomba katawale na kutamalaki mahali hapa kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen, amen. Naomba tukae sawa. Somo ambalo tutakuwa tukijifunza leo ambalo nitatumia muda kulizungumzia, umuhimu wa kuifahamu haiba ya mtu katika huduma na mahusiano. Kwa nini tujifunze somo hili? Ni kwa sababu maisha yetu hatuwezi kuyatenganisha na mahusiano. As long as we live, in the same time we relate with people. Kwa kadiri tunavyoishi tunahusiana na watu. Kwa hiyo hatuwezi kutenganisha kati ya maisha na mahusiano. Lakini pia kwa kadiri ambavyo Mungu anatupa kuishi tunatumika. Haleluya. Kwa kadiri ambavyo Mungu anatupa kuishi tunakuwa tukitumika. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kufahamu haiba ya mtu ambaye unatumika naye. Inawezekana ukawa unatumika kama pastor anavyotumika, lakini inawezekana hutumiki kama yeye anavyotumika, lakini unatumika katika shughuli unazofanya, kwenye huduma, unafanya huduma fulani. Inawezekana una huduma kama ya kwangu au ukawa na huduma ambayo sio kama ya kwangu, lakini unatumika na watu. Unatakiwa kuwafahamu watu hao, kuwafahamu haiba zao, tabia zao na namna ambavyo unaweza ukahusiana. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kujifunza hili somo ambalo leo tutakuwa tukilitazama. Kati ya kitu ambacho Mungu amenipatia kuzungumzia sana, amenipa kuzungumzia sana masuala ya mahusiano. Na wengi wanaonifahamu wananifahamu kwenye eneo hilo. Nimefanikiwa kuzungumzia mambo hayo kwenye Radio Upendo, nimezungumza kwenye Wapo Radio, nimezungumza Times FM, nimezungumza Praise Power, nimezungumza Times FM, nimezungumza Sibuka, mambo hayo. Kwa hiyo watu wengi sana karibu nchi nzima wamenisikia. Hata kama sio wote, lakini kuna watu wachache ambao wamesikia kwenye mambo hayo. Ni kitu ambacho Mungu amenipa nikizungumze, na nina msukumo mkubwa sana wa kuzungumza kitu hicho. Kwa hiyo leo tutakuwa tukijifunza somo linaitwa umuhimu wa kumfahamu mtu kihaiba katika huduma na mahusiano. Ukishafungua eneo lile la utangulizi, naomba ufungue na Biblia yako kitabu cha Yeremia sura ya 9. Yeremia sura ya 9 mstari wa 23, tutasoma na mstari wa 24. Pale juu kwenye kitini haijaandikwa, lakini unaweza kuiandika pale kwenye chini ya neno utangulizi, unaweza kuandika Yeremia sura ile ya 9 mstari wa 23 hadi mstari wa 24. Nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu kwa ajili ya kwa sababu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Anasema ajisifuye ajisifu kwa sababu ananifahamu mimi na ananijua mimi. Kuna maneno mawili, vitu viwili ambavyo natamani tuweze kuvizingatia katika hii mstari. Amesema kwamba mtu ambaye anaona sababu ya kujisifu, kwamba ikifika hatua wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama mwanadamu, ukaona sababu ya kujisifu, ujisifu kwa sababu ya vitu viwili.
Mara nyingi sisi tunaweza kujisifu kwa sababu ya umaarufu tulionao wakati mwingine, lakini pia unaweza kuamua kujisifu kwa sababu ya uzuri ulionao. Pengine umeumbika vizuri, ukitembea watu wanasema yes, yule mtu ameumbika, labda ni dada au ni mama ameumbika vizuri. Hiyo inaweza kumpa sababu ya kujisifu. Lakini inawezekana akawa ni kijana au ni baba, akijiangalia anaona anatazamika vizuri, akaona hiyo ni sababu ya kujisifu. Lakini kwa mujibu wa neno la Mungu na namna ambavyo Yeremia anaandika yeye akiwa nabii, anasema kwamba mtu yeyote asijisifu kwa sababu ya mambo yote au kwa sababu ya mali alizonazo, kwa sababu ya nguvu alizonazo. Anasema ajisifu kwa sababu kwanza ananifahamu mimi, lakini pili ananijua. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Sasa anasema kwamba Mungu anataka hiyo ifanyike sababu ndiyo mambo yanayompendeza. Kwa Mungu anapendezwa na mambo hayo, anapendezwa na mambo kama hayo. Sasa nataka uelewe kwa nini Mungu anasema kwamba watu wajisifu kwa sababu hiyo. Labda baadaye tuendelee na somo letu. Mungu anasema kwamba mtu ajisifu kwa sababu anamfahamu, kwa sababu kumjua Mungu ndio msingi wa kuhusiana naye vizuri. Sababu ya kwanza kwa nini Mungu anasema kwamba anayejisifu ajisifu kwa sababu ananifahamu mimi na ananijua mimi, ni kwa sababu jambo la kwanza, kumjua Mungu ndio msingi wa kuweza kuhusiana na Mungu vizuri. Lakini jambo la pili, sababu ya pili kwa nini Mungu anasema hivyo ni kwa sababu amani ya kweli, furaha ya kweli, upendo wa kweli huwa msingi wake mkubwa ni kumfahamu yule mtu ambaye unataka uipate amani kwake, unataka upate kuhusiana naye vizuri, kumfahamu yule mtu. Lakini sasa kuhusiana na mtu vizuri huwa msingi wake ni kumfahamu. Ndio maana Mungu anasema kwamba mtu asijisifu kwa ajili ya mambo haya mengine, kwa ajili ya nguvu, kwa ajili ya utajiri, kwa ajili ya vitu vingine. Ajisifu kwa sababu ananijua mimi. Kwa hiyo akinijua mimi, ataweza kutembea na mimi vizuri, ataweza kufanya yale ninayoyataka afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kuna mtu yuko hapa leo na kiwango chake cha kumjua Mungu ni kidogo, maanake kuna uwezekano mkubwa sana wa kwamba yeye anaenda kinyume mara nyingi na yale makusudi ya Mungu. Ndio maana kumjua Mungu ni jambo la muhimu sana ili uweze kuwa na uhusiano naye mzuri. Kuna watu ambao walishindwa kuwa na uhusiano mzuri na Mungu kwa sababu hawakumfahamu Mungu. Na ndio maana Ibrahimu baba yetu wa imani, Mungu alipotaka kutembea naye vizuri, ilibidi Mungu ajifunue kwa Ibrahimu. Na alipojifunua kwa Ibrahimu ndipo alipombadilishia na jina. Kwa sababu alikuwa Ibrahimu amemjua Mungu vizuri. Kwa hiyo anaweza kuhusiana naye vizuri. Kabla ya hapo Ibrahimu alikuwa anafanya makosa mengi. Alikuwa anafanya makosa mengi, na kati ya kitu ambacho alifanya, aliwahi kusema uongo. Ibrahimu aliwahi kusema uongo, lakini baadaye Mungu akajifunua kwake ili Ibrahimu aweze kufahamu Mungu vizuri na aweze kuhusiana naye vizuri. Kwa hiyo tunapojifunza leo kwa habari ya somo hili, ni mtaji utakaotusaidia kuimarisha mahusiano yetu ya kawaida, lakini pia kuimarisha mahusiano yetu ya kihuduma. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Yeremia anasema kwamba anajisifu ajisifu kwa sababu ananijua mimi. Ni maneno ambayo Yeremia aliyekuwa anayasema kama nabii, ambayo Mungu alimsemesha, kwa sababu nabii huwa kazi yake ni kusikia kutoka kwa Mungu na kuwaletea wanadamu. Ndio kazi ya nabii. Kwa hiyo nabii anapozungumza, wakati mwingine anazungumza kama ni ujumbe wa kwake, lakini ujumbe ambao anakuwa ameuchukua au ameutoa, ameambiwa na Mungu, basi aupeleke kwa watu. Sasa Yeremia anapewa maneno haya awaambie wana wa Israeli kwamba wasijisifu kwa sababu ya utajiri, wasijisifu kwa sababu ya nguvu, wasijisifu kwa ajili ya kitu kingine chochote, ila wajisifu kwa ajili ya mambo mawili, kwamba wanamfahamu Mungu lakini pia wanamjua Mungu. Sasa tungekuwa na muda wa kutosha ningefanua kwenye hao maneno mawili ya kujua na kufahamu, lakini Tusijikite sana hapo, tuendelee na somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya ndugu zangu. Sasa tunaweza kusema kwamba migogoro inayotokea, nimeandika kwenye kitini, migogoro inayotokea siku nyingi katika jamii yetu huwa migogoro ambayo inatokea kila siku katika jamii huwa inatokana na tofauti za watu. Na wale watu ambao wanaishi katika eneo fulani wanaweza wakatofautiana bila kujali kwamba wana elimu kiasi gani, wana vyeo kiasi gani, makabila yao ni yapi, wanaweza wakatofautiana kwa sababu ya tofauti walizonazo za kihaiba. Watu wanaweza wakawa wanatumika pamoja, wakawa ni watu ambao wanatumika pamoja, wanasali mahali pamoja, na wote wanamwamini Yesu kabisa, lakini kwa sababu ya kutotambua tofauti zao za kihaiba wakawa na migogoro. Na hii imekuwa ikitokea sana, imekuwa ikitokea sana kwa sababu watu wanatofautiana. Hakuna mtu ambaye anafanana mwenzake kwa 100%. Hata kama watu wanaweza kawa wanazaliwa katika familia moja, na wakati mwingine wanaweza kawa hata ni mapacha basi, lakini wakawa na tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu Mungu amempa namna tofauti na alivyompatia mwenzake. Na hicho ndicho kitu kinachoitwa haiba. Leo tunataka tujifunze umuhimu wa kumfahamu mtu kihaiba katika eneo la huduma na katika eneo la mahusiano. Sasa eneo la haiba ndilo linaweza kuwatofautisha watu kwa kiasi kikubwa sana. Eneo la haiba ni eneo ambalo linaweza kuwatofautisha watu kwa kiwango kikubwa sana kuliko maeneo mengine yote. Hapa leo tukiuliza wangapi hapa ni weupe, hatuwezi kumpata mmoja tu, tutapata watu weupe zaidi ya mmoja. Lakini pia tukiuliza weusi ni wangapi, hatutapata mmoja, tutapata zaidi ya mmoja. Kwa nini? Kwa sababu swala la rangi ni kitu ambacho watu wanaweza kufanana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanaweza kufanana, lakini urefu na ufupi watu wanaweza kufanana. Na ndio maana hapa tulipo leo, mfupi sio mimi peke yangu, kuna wafupi wenzangu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hata warefu sio mmoja tu, wapo warefu. Ni mambo sasa, hata kwenye eneo la haiba kila mtu amepewa haiba ya kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini swala ambalo watu wengi sana wanaweza kujiuliza swali kwamba sasa haiba ni kitu gani? Na inawezekana leo kuna mtu ambaye leo ni mara yake ya kwanza kabisa kusikia swala la haiba, ni mara yake ya kwanza kabisa. Na ninakwambia kama tungekuwa na muda wa kutosha, labda tungekuwa na siku nzima mpaka jioni. Tungezungumza mambo mengi sana kwenye ile eneo, kwa sababu ni kitu ambacho napenda kuzungumza na ninatamani watu waweze kufahamu, kwa sababu wakati mwingine huwa tunagombana kwa sababu ya vitu vidogo sana, vitu vidogo sana. Lakini pia kuna vijana ambao wanaanzisha mahusiano, halafu yale mahusiano yanakuwa yanaharibika kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya tofauti za wao kihaiba. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana takwimu zinaonyesha kwamba duniani kuna watu bilioni 7.7. Ni watu wengi sana. Sasa katika hao watu 80% ya hao watu huwa wanaanzisha mahusiano. Wanaanzisha mahusiano. Yale mahusiano ambayo wengi sana wanayapenda. Wanaanzisha mahusiano yale. Lakini sasa kitu cha ajabu ni idadi ya mahusiano yanayovunjika ni mengi sana. 80% wanaanzisha mahusiano ni kama watu bilioni 6 hivi na zaidi. Lakini 60% yale mahusiano wanayoyaanzisha yanavunjika. Yanavunjika. Ni watu wengi sana ambao yanadumu. Takwimu zinaonyesha ni 20% tu ya wale watu milioni 7.7 ambao ni kama watu milioni 2 tu. Ndio yale mahusiano yanadumu kidogo. Lakini kitu kingine ambacho sio kizuri sana ni kwamba katika zile 20%, 10% ndio ambao wanafurahia mahusiano. Kwa watu wengi sana unakuta kwenye wanaingia kwenye mahusiano lakini kama wameingia kwenye vita. Mtu anaingia kwenye ndoa lakini kama ameingia kwenye vita. Watu wanakwao, wanagombana, wanalumbana, hawaelewani, wakati mwingine mpaka wananuniana. Lakini ukifuatilia ni nini kinachowafikisha hapo, ni tofauti zao za kihaiba. Na ndio maana leo Nimemwomba Mungu atusaidie tuweze kufahamu vizuri umuhimu wa kumfahamu mtu ambaye unahusiana, mtu ambaye unahusiana naye, mtu ambaye unaishi naye, mtu ambaye unachukua muda mwingi sana kuwa naye. Kwa nini uifahamu haiba? Kwa nini umfahamu kihaiba? Ili uweze kuishi maisha yenye furaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Mimi huwa nafanya counseling. Sasa wakati mwingine watu wanashirikisha matatizo yao. Na mara nyingi sana, mengi sana ambayo nayapata ni changamoto za kimahusiano. Sasa mara nyingi unakuta mtu anaongea huku analia, lakini unakuta kitu ambacho kimemfikisha hapo ni kitu kidogo sana tu. Mara nyingi sana unakuta hajamuelewa mwenzake. Hajaelewa haiba ya mwenzake ni ipi. Lakini pia mateso mengine machache huwa nimegundua kwamba yanatokana na makosa ambayo watu wanayafanya katika kuanzisha mahusiano. Na hilo vijana ndio huwa wanafanya sana. Bwana Yesu atusaidie sana vijana. Bwana Yesu atusaidie sana vijana. Takwimu zinaonyesha vijana wengi wana mahusiano wanayoanzisha huwa yanavunjika, na yanavunjika kati ya mwaka wa kwanza hadi mwaka wa pili baada ya kuanzishwa. Na ndio maana hapa vijana ambao mko hapa mtakuwa ni mashahidi. Mtakuwa ni mashahidi. Jamani, kuna vijana hapa? Mtakuwa ni mashahidi wa jambo hilo. Kwa hiyo eneo la haiba linachangia sana kuwatofautisha watu, na ndilo limechukua nafasi kubwa sana katika kuwafanya watu waweze kutofautiana. Sasa labda nitoe tafsiri mbili tatu za haraka sana za haiba, baada hapo tuweze kuendelea mbele. Tafsiri ya kwanza ya haiba, haiba huwa ni sifa haiba ni sifa zinazounda tabia za mtu ambazo zinamtofautisha mtu mmoja na watu wengine. Hiyo ndiyo tafsiri rahisi sana ya haiba. Kwa Kiingereza haiba inaitwa personality, utu wa mtu. Sasa haiba huwa ni zile tabia za mtu ambazo zinamtofautisha mtu mmoja na mtu mwingine. Na haiba mtu huwa anazaliwa nayo. Haiba sio kitu ambacho mtu anakipata baada ya kuokoka. Ni kitu ambacho kila mtu anazaliwa anazaliwa nacho. Haiba kila mtu anazaliwa nayo. Lakini pia haiba ya mtu haiwezi kubadilika kwa sababu ya mtu kubadilisha mazingira au kwa sababu ya mtu kubadilisha imani. Haiba yake haitabadilika. Hata kama alikuwa ni mtu mwenye haiba ya sanguine, ataendelea kuwa hivyo hata kama ameokoka. Kama alikuwa ni mtu mwenye haiba ya koleriki, ataendelea kuwa hivyo hata kama ameokoka. Na ndio maana kuna umuhimu mkubwa sana wa kufahamu tofauti za watu kihaiba. Tafsiri ya pili ya haiba ni kwamba haiba ni sifa zinazomtofautisha au haiba ni sifa zinazoonyesha ukweli kwamba mtu ni tofauti na wanyama. Hiyo ni tafsiri nyingine rahisi ya haiba. Kwamba ule ukweli kwamba mimi Mwalimu Helman ni tofauti na simba, ni tofauti na sokwe. Hiyo tafsiri nyingine ya haiba. Zamani ana historia zinaonyesha kwamba wanadamu wanatokana na mabadiliko au wanatokana na sokwe ambao walibadilika. Wengi ambao tumepita shule hiyo tumeisoma, na kuna wakati ibidi tuamini hivyo na tujibie mitihani tuweze kupata maths. Lakini ukirejea kwenye Biblia, Biblia inasema kwamba Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tafsiri ya pili ya haiba ni kwamba haiba ni ule ukweli kwamba mimi au wewe ni tofauti na wanyama. Hata kama anaweza kuwepo mnyama ambaye amepewa jina lako wewe, labda akaitwa Helman kama mimi hapa, lakini nitakuwa tofauti naye kwa sababu mimi nina haiba yangu. I have my own personality. Nina haiba ya kwangu ambayo yule mnyama hata kama anaitwa kwa jina langu, lakini hana haiba hiyo, hana. Na hata anaweza kawepo mtu akawa na jina langu na kila kitu, akaitwa kama majina yangu yote, lakini atakuwa tofauti na mimi kwa sababu wote tumezaliwa na tofauti zinazotofautiana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tafsiri ya pili ya haiba ni ule ukweli kwamba mtu ni tofauti na mnyama. Lakini tafsiri ya tatu, haiba ni sifa zinazowatofautisha watu kimawazo, kihisia na kitabia. Haiba Ni sifa zinazowatofautisha watu kimawazo, kihisia na kitabia. Hiyo ndiyo haiba. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kitu ambacho natamani uweze kujua hata kabla sijaendelea, haiba inaweza kumfanya mtu akawa katili, lakini haiba inaweza kumfanya mtu akawa mkarimu. Na ukiwa kwenye kundi la watu kama hivi, watu kama hao lazima utawakuta kwenye hilo eneo. Sasa kitu cha kwanza unachotakiwa kukifahamu au kitu cha muhimu cha kwanza ni wewe kuijua haiba yako, lakini pia na kufahamu haiba za wale watu ambao kwenye hilo eneo, ili msije mkagongana kila siku. Kwa sababu tofauti hizi zimezalisha migogoro mingi sana. Leo kule mwishoni kwenye kipengele cha 4 cha somo hili tutaangalia tabia za watu kihaiba. Kwenye kipengele cha 4 tutachambua kwa kina kuhusiana na tabia za watu kihaiba. Lakini kwanza tuendelee mbele. Sasa kuelewa vizuri masuala haya ya haiba, huwa ni muhimu sana kuweza kutumia tafiti ambazo zilikwisha kufanyika. Zimefanyika tafiti na wanatheolojia wanaweka wazi kwamba watu walianza kujifunza masuala haya ya haiba na saikolojia za watu karne ya 4 kabla ya Kristo. Kipindi kile cha kipindi cha Nabii Mika, karne ya 4 kabla ya Kristo. Ndio watu walianza kujifunza na kutaka kujua tofauti za watu kihaiba na kujifunza masuala ya saikolojia. Ilikuwa ni muda mrefu sana. Lakini mambo yale ambayo walijifunza na kuyagundua wakati Mtume Paulo anaandika nyaraka zake, wakati anawaandikia Wathesalonike, alizungumzia yale mambo ambayo watu waliyagundua baada ya kujifunza au kumsoma wanadamu katika eneo la saikolojia. Kwa sababu huwa ni vizuri kurejea tafiti ambazo zimewahi kufanyika. Na mara nyingi sana utafiti ambao unasaidia sana ni ule utafiti ambao ulifanyika mwaka 460 hadi 370 kabla ya Kristo. Na baada ya kufanyika huo utafiti, ilitungwa theory au nadharia ambayo inaitwa the Four Temperament Theory. Inasaidia sana kuweza kuelewa masuala ya haiba na tofauti za watu kihaiba. Inasaidia sana. Mimi imenisaidia sana. Baada ya kujua kwamba mimi ni mtu mwenye haiba gani, imenisaidia sana kujua namna ya kuishi na watu. Imenisaidia sana. Na hata kwenye huduma inanisaidia, kwa sababu wakati mwingine unaweza kumwona mtu anafanya kitu mpaka unashangaa, kwa nini amefanya hivi? Lakini kama unaelewa utajua kwamba huyu amefanya hivi sio kwa sababu hana kiroho, sio kwa sababu amerudi nyuma kiroho, ni kwa sababu ya haiba yake. Haiba yake, vile alivyo, ule utu wake ndio umemsukuma kufanya kitu hicho. Kwa hiyo kwa sababu umekwisha kujua, inakuwa rahisi kumchukulia na kumsaidia. Bwana Yesu atusaidie sana.